Wazazi mna mchango mkubwa mno, mmetushika panapodunda sisi wana Kagera. You have touched us wet hearts. Mmetushika sisi panapodunda. Na kwa mantikio, bila ninyi wazazi kuleta wanafunzi hawa, Kagera ingekuwa tunasikika kwa ukimwi, kwa mabagi, si kwa manini. Lakini leo Kagera tunasikika kwa Kaizirege, kwa Kemebos. Hebu jipigeni makofi mengi sana ninyi wazazi. Katika mabaya tunayoweza kupitia kama mkoa, ninyi wazazi ndio mnatufuta. Kesho kutwa akitangazwa matokeo, hata kama kuna mabagi ziko kwenye mkoa wetu, yakitangazwa matokeo tunasahau mabagi, tunazungumzia shule iliyoongoza. Kwa hiyo ninyi wazazi, Mungu awabariki sana, kwa sababu leo hii kwenye mkoa wetu wa Kagera, naombeni ninyi wazazi mlioleta watoto hapa Kemebos na Kaizirege kwa ujumla wake, mkawe mabalozi wazuri. Kuna wazazi leo watoto wao wanasoma shule hizi za Kashai, za Bilele, za wapi, hawataki kutoa hata chakula kwa watoto wao, eti chakula ni mchango. Sasa naombeni sana ninyi mkawaambie gharama mlizozitumia kuwaraisi watoto hawa sio gharama ndogo, ni gharama kubwa mno.
Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wako kwenye biashara, mtoto anashinda kutwa nzima anaonana na mzazi jioni.
Majukumu yote. Lakini pia niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, wageni wetu wote ambao
Lakini yote haya jamani, tuseme nini?
kwa kuwa pamoja na sisi katika siku hii muhimu ya kuwapongeza wote, hata wale ambao sio wahitimu.
Wakati mwingine tumekuwa tukiiga mambo ya wenzetu. Sasa hapa tulipofika tumemwacha sana mbali Mungu. Tumetamani kufanya mapenzi yetu wenyewe. Basi hebu tumwangalie Mungu, je, anapendezwa na hiki tunachokifanya?
Niwaombe kwamba katika dunia hii inayoharibika sasa, ni kwetu, ni nyumbani. Tuchukulie mfano wa nyumba tunazoishi. Ndani ya nyumba kuna mende, kuna napanya, ni maadui sana wa afya zetu. Lakini mara nyingi tunapokuwa ndani ya nyumba hatuachi kupika kwa sababu kuna mende, hatuachi kununua bidhaa kwa sababu panya watakula. Kitu tunachofanya, tunafungia vitu vyetu mahali salama, panya hawezi kupenya. Labda ni sanduku la chuma, panya huwa anaangalia yale mazao ya kidumu. Kama ni mende, tunafunika chakula chetu, mende watazunguka huko nje, lakini chakula kitakuwa salama. Duniani kuna mende sasa ambao wamesambaa, tumesikia kwenye vyombo vya habari.
Mnapotoka hapa, kwa habari ya kufaulu kwenu sio shida, tunamwamini Mungu atasikia maombi na walimu wamefanya kazi yao, lakini nendeni mkafanyie kazi mlivyojifunza, na kama walivyosema wengine, wengine wanaitwa mashoga, wengine wanaitwa wasagaji. Msijihusishe na hayo, kasimameni kwenye maadili, tunawategemea kama taifa.
Niwaombe tu wazazi kwamba suala la elimu linawezekana tu kama walimu, wazazi na wanafunzi wakifanya kazi ya pamoja, kwa sababu hakuna muujiza ambao unaweza ukaja kambwaga shule hapa mtoto alafu ambaye humfuatilii, hujui nini anafanya, wewe unafanya kazi ya kulipa ada tu. Inakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa uongozi wa shule na walimu. Lakini kama wazazi wakitimiza wajibu wao nje ya kulipa ada, kufuatilia wanafunzi wanafanya nini, lakini walimu nao wakatimiza wajibu wao na wanafunzi wakatimiza wajibu wao, ndipo tunapoweza kupata mafanikio ya kujivunia.
Katika kipindi hiki cha uhai wa shule hizi tumeshuhudia utolewaji wa taaluma bora na isiyoyumba. Taaluma inayotolewa hapa nathubutu kusema pasipo na mashaka kuwa ni bora na thabiti. Hili ni jambo lisilokuwa la kawaida kwa kusimamia ubora hasa wa shule, yaani taaluma, kwa miaka 17 mfululizo pasipo kuyumba. Shule zetu zote zimeweza kushika nafasi za juu katika matokeo yote ya mitihani ya taifa ikiwemo nafasi ya kwanza. Tumeongoza kitaifa katika matokeo ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6 katika miaka tofauti tofauti kati ya mwaka 2007 na mwaka 2023. Ombi maalum kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Kagera, tunaomba upokee ombi letu la kukarabatiwa barabara yetu. Tumekuwa tunapata changamoto kubwa ya barabara inayokuja hapa shuleni. Katika kata ya Ijuganyondo kumefanyika uwekezaji mkubwa. Serikali pia inamiliki shule pamoja na zahanati. Barabara hii imekuwa inasahaulika sana na kufikia hatua ya kuharibiwa na mvua na kupitika kwa shida sana. Tunaiomba ofisi yako ipe upendeleo barabara hii, kwani inatumiwa na watu wengi na ni muhimu kwa maendeleo ya kata nzima ya Ijuganyondo.